الحمد لله الذي فضل لنا وفضلنا ببلوغ شهر رمضان، ومن علينا بتوفيق القيام والصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. قال الله وعزتي وجلالي: لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول ربنا عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، وأيضا يقول ربنا وهو أصدق القائلين: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, na yeye ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa na kushukuriwa na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tuamini ya kwamba hakuna kufaulu kwa mwanadamu wala kiumbe yoyote yule atakayekuwa anaishi katika misingi isiyokuwa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye muumba mbingu na ardhi ndiye ambaye ameyasema haya. Anasema katika kitabu chake kitukufu ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Wa huwa asdaqul qailin, na Allah ndiye msema kweli kuliko watu wote na viumbe vyote vyenye kuongea. Akisema ndivyo anavyosema. Walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida tahwila, hutapata kugeuza katika maneno yake Allah, katika mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipanga. Ndio maana ameshapanga ya kwamba wafaulu wale ambao watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Subhanallah, ni juzi tu tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maal asafi ashadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, leo hii nipo katika membari hii ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Masjidi Muhammad, tunaambiana tena ya kwamba Ramadhani inaondoka. Ni jambo la kusikitisha kweli kweli. Ni juzi tu tulikuwa tunatafakari Na nilikuja katika membari hii juzi tu, tukaambiana mgeni anakuja na ni namna gani ya kumpokea, tufanyeje ili tuweze kufaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Leo hii watukufu wa Islam, tunaelezana kwa masikitiko ya kwamba Ramadhani tuliyo nayo inaondoka. Naam, ni kweli inaondoka, na kama inaondoka ni yapi tunatakiwa tuyafanye watukufu wa Islam? Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufadhilisha kwa kutufikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na akatuneemesha kwa kutuwafikisha kuweza kusimama na kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa utashi wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukuwa na uwezo wa kufika katika eneo hili na kufika katika muda huu isipokuwa ni kwa kutaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tunapozungumzia Ramadhani hatuzungumzii miezi ya kawaida, tunazungumzia mwezi mtukufu kuliko miezi yote unayoijua. Tunazungumzia kipindi kitukufu kuliko kipindi chochote kile. Tunazungumzia wakati mzuri kabisa wa nafasi ya mwanadamu kujipatia janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari makumi mawili yamekatika. Makumi mawili yamekatika kama vile barq, kama vile umweso unavyomweka, kama vile hatujakaa siku mbili tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivi ndivyo hata itakavyokuwa siku ya Kiyama pale tutakapofufuliwa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhania lam yalbathu illa saa, kwamba hawajakaa katika makaburi isipokuwa kama ni lisali moja, kama kipindi tu kifupi. Masiku yanakwenda kweli kweli. Wamefaulu wenye kujipinda katika makumi haya mawili tuliyoyamaliza. Wamefaulu waliocheza vizuri katika nafasi zao, kwa maana ya kutumia vizuri fursa. Mal asafi shadid, wako waliozembea katika masiku haya, licha ya kwamba tunatahadharishana na kuelezana kila wakati. Pamoja na hivyo, watukufu wa Islam, hatujachelewa. Masiku tunayoishi nayo ya kumi la mwisho la Ramadhan ni masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku yote yaliyopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni masiku ambayo tutakapoyatumia vizuri tunaweza tukaziba mapengo yote, siyo yaliyopita ndani ya Ramadhan, bali yaliyopita katika maisha yetu. Ni masiku kama tutayatumia vizuri haya, tunaweza kupata salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, kwa kujali masiku haya na kuyafahamu uzito wa masiku haya, bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anayapa heshima ya kipekee. Huyu ni mtume ambaye qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, tayari Allah alishamtangazia wazi wazi ya kwamba amemsamehe kwa lolote lile alilolifanya na atakalolifanya. Yeye ni mtu wa peponi, tena pepo ya juu kabisa. Lakini kwa kufahamu fursa hii ya masiku tunayoishi nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyojalia utukufu katika masiku haya ya kumi la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia Mama Aisha katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, anasema mama yetu Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu an ghairihi. Alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatumia nguvu zote katika jitihada zake kuyatumia masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuliko masiku mengineyo yoyote unayoyajua katika ulimwengu. Watukufu wa Islam, huyu ni mtume anatufundisha sisi Ni namna gani masiku haya ambayo yametukabili sasa? Tulikuwa tunazungumzia mwezi wa Ramadhani kwa ujumla wake, sasa hivi tumebakiwa na masiku 10. Tunayafanyaje haya? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na as-salafu salih, wema waliopita, walikuwa wanayafanyaje masiku haya? Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika masiku haya kuna amali mbalimbali anazozifanya. Miongoni mwa amali ambazo alikuwa anazifanya, ambazo leo katika hutuba yetu tuondoke nazo na tujitahidi nazo, insha Allah tutakuwa ni wenye kufanikiwa katika masiku haya 10 ya mwisho. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatusimulia mama yetu kipenzi Aisha binti Siddiq radhiyallahu anha, anatusimulia anasema, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al-ashru, kana idha dakhala al-ashru, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizara. Hadithu muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa linapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, kazi yake ya kwanza aliyokuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauhuisha usiku. Masiku yote 10 alikuwa anayahuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukisema kuyahuisha, kwa maana alikuwa halali anafanya ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anajipinda kweli kweli katika kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahya laila, usiku anauhuisha katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama mpaka miguu inavimba, inavimba kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakamfata baadhi ya masahaba akiwemo Mama Aisha radhiallahu anha, akaambia, kwa nini unajipatisha tabu hivi? Kwa nini unajipa shida kubwa kiasi hichi? Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara, na Allah ameshatangaza kukusamehe katika haya unayoyafanya na utakayoyafanya, hata ukiteleza kiasi gani. Wewe Muhammad, wewe ni mtu wa peponi, tena pepo ya juu kuliko yoyote yule. Kwa nini wapata tabu kiasi hichi? Basi usimame tu kwa kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, afalan akuna abdan shakura, hivi mnataka mimi nisiwe mja mwenye kushukuru neema alizonijalia Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama kote huko mpaka miguu inamvimba ni kwa sababu alikuwa anaonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe hatujatangaziwa, mimi na wewe hatujajiamini hata kidogo kutokana na tunayoyafanya. Bado tuna wasiwasi, na ndio maana tukitajua kifo, subhanallah, tunaona uchuro. Ona nitajia kifo, kwa sababu tunajua wenyewe tunayoyafanya. Kwa nini tusiyatumie vizuri masiku haya? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahya laila, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la kwanza kabisa anahuisha usiku wa masiku haya 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusoma Qur'an, kwa kuleta adhkari mbalimbali, kufanya istighfari kwa sana, kwa kufanya matendo yote yanayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuondoke nalo hili, ewe Muislamu unayetaka salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa huyu kiumbe aliyeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anahuisha masiku haya, mimi na wewe mimbabi aula, mimi na wewe tunatakiwa tukaze buti kweli kweli, tusilale katika masiku haya 10 kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi nyingine aliyokuwa anaifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa aiqadha ahlaha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haridhiki kufanya haya peke yake. Kazi nyingine aliyokuwa anaifanya, wa aiqadha ahlahu, alikuwa anaamsha familia yake.
Alikuwa anaamsha watu wake. Mimi na wewe inawezekana tunalala misikitini, mimi na wewe inawezekana tunakuja kwenye ibada hizi, lakini wallahi watoto wetu hawaswali na wanafunga pengine. Wallahi mke pengine hasali, na kama anaswali usiku humwamshi kufanya ibada za usiku. Masiku kama haya matukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa haridhiki kufanya peke yake, alikuwa aikadha ahla, anaamsha familia yake katika masiku haya. Imepokewa alikuwa anakwenda kumgongea Ali ibn Abi Talibi wa Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, anakwenda kuwagongea, anawaambia ala taqumani fatusalliyan, bado mmelala, hamuamki mkaswali leo, hamswali, amkeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitikia familia, anasikitikia nafsi za familia yake, anaziamsha kwa ajili ya kutumia vizuri katika masiku haya matukufu. Mimi na wewe haitoshi kuamka kufanya ibada peke yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Allah anasema ku anfusakum wa ahlikum madha wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi waumini, enyi Waislamu, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto, moto ambao nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto, moto ambao waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni mawe, lakini vile vile na watu. Nasu watu, wal hijara na mawe. Ni moto wa kutisha kweli kweli huu. Watukufu Islam, mimi na wewe tumeziandaaje familia zetu ikiwa zinatushinda kuzikontrol mpaka katika masiku haya 10 bora kwa ajili ya kufanya ibada? Mke unamwacha anafanya anachotaka na asichotaka hafanyi, hauna sifa yoyote ya kumuhimiza. Unadhani ni katika masiku gani mengine ambayo tutakuja kuyatumia katika kuhimiza familia zetu katika kuyatenda anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa, thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati wash-shurafa. Ibadallah, tumeona katika khutba ya kwanza ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alivyokuwa anayatumia masiku haya 10 yanayotukabili, masiku haya 10 tunayoishi nayo, masiku haya 10 ambayo ni bora kuliko masiku mengineyo unayoyajua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anahuisha usiku, lakini pia alikuwa hatosheki kufanya yeye, anaamsha familia yake kwa ajili ya kutenda yaliyokuwa ya kheri. Watukufu wa Islam, kazi nyingine aliyokuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaifanya katika masiku haya imepokewa na Mama Aisha, anasema wajadda washadda almizara, wajadda washadda almizarahu, alikuwa anajitahidi, jadda, anatumia nguvu zake mpaka kiwango cha mwisho. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, kiwango ambacho ni cha mwisho anakitumia. Washadda almizara, na anafunga vizuri msuli wake, anafunga vizuri msuli wake. Wanachuoni wamezungumza kauli nyingi kutokana na kauli hii ya Mama Aisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yashuddu mizarahu, alikuwa anafunga msuli wake. Wakasema maana ya kufunga msuli wake, alikuwa hakaribii wake zake katika masiku haya. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika siku 10 zote anaishi katika msikiti, yuko msikitini mpaka wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanahamu mpaka ya kumuona, wanakwenda kumtembelea msikitini, lakini yeye na msikiti na msikiti na yeye anafanya itikafu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Shadda miizarahu, anafunga vizuri msuli wake kwa kufanya ibada. Hata wake zake anawastopisha kwanza, anawaambia subirini tumalize, ni siku 10 tu hizi. Watukufu wa Islam, si kazi ndogo, si jambo la mchezo mimi na wewe kujaliwa kufika katika haya masiku. Ni masiku yanayotakiwa tujipinde kweli kweli. Huyu tunayemtaja ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa anayafanya yote haya, alikuwa anafanya itikafu. Hili ndio ambalo alikuwa analifanya. Jingine tunatakiwa tufanye itikafu, tudumu misikitini kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada mbalimbali. Na itikafu ni kulazimiana na msikiti, kukaa msikitini ukafanya ibada mbalimbali, kusoma Qur'an, kuswali swala za sunna, kufanya adhkar, kuleta istighfar. Hii ndio itikafu, kwa nia hasa ya kwamba mimi nimekaa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili Mtume swalla salam alikuwa analifanya. Anaingia tena, Mtume alikuwa ametengeneza kijieneo chake kabisa, amekijengea hema ndani ya msikiti. Anaingia mle ndani, hataki hata ile kuangalia angalia watu wanapofanya ibada zake. Pia anaona watamshughulisha, anakata kabisa mawasiliano na viumbe, anajiunganisha moja kwa moja na muumba wa viumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tuko na sisi katika masiku haya, hatuna sisi kidhibiti, wala hakuna yoyote mwenye uhakika wa kuyapata tena masiku kama haya. Hakuna. Maisha yetu ni ya kubahatisha, tuyatumie vizuri masiku haya. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alikuwa anaishi msikitini. Anaishi kwa sababu gani? Yataharra lailatul qadr, anautafuta usiku wenye cheo, usiku ambao unapatikana ndani ya masiku haya. Mimi na wewe tuupupie usiku huu ambao ni mtukufu kweli kweli, ni usiku unapatikana katika masiku haya. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia taharrau lailatul qadri, taharrau, taharrau, utafuteni kwa juhudi zote usiku wa Lailatul Qadri, utafuteni kwa juhudi zote usiku wa Lailatul Qadri, usikubali ukupite. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku mtukufu. Kila siku tumekuwa tukielezewa hutuba na wakati hautoshi kuueleza, lakini sote tunajua fadhila za usiku huu watukufu wa Islamu. Ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'ani yake, inna anzalnahu fi lailati alqadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku huu Lailatul Qadr, lailatu maana yake ni usiku, alqadri maana yake cheo ama kukadiriwa mambo mbalimbali, usiku wenye hadhi kubwa. Usiku watukufu wa Islamu, sio jinyota hapa kutajwa nyota, wala hapana mahusiano na nyota, wala sio kwamba kuna jidude fulani, kuna jinuru fulani na kuangazia ndio umeupata. Hasha wakal. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri. Mal asaf, hata sisi pia tunasema lailatul qadri hivi hivi, lailatul qadri. Laila maana yake usiku, alqadri cheo, usiku wenye cheo, ni usiku kama usiku mwingine, lakini Allah ameufadhilisha liannahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar, yeye ndiye anayeumba anachokitaka kisha anakipa utukufu. Watukufu Islam, ni usiku wa kuutafuta sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautafuta na anaamsha familia zake kuutafuta, mpaka Mama Aisha anasema, nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe Mtume, mimi je, nikihisi kwamba huu inawezekana ndio usiku uliokuwa na cheo, usiku wa Lailatul Qadr, mimi nifanyeje? Niseme maneno gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashike maneno haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno muhimu ya kusema katika usiku wenye cheo: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aisha sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndio maneno yaliyothibiti. Ewe Allah, hakika ya wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, ninakuomba unisamehe mimi. Msamaha ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala hutoa msamaha wake kweli kweli. Watukufu wa Islam, upo.
Na sisi tuko katika masiku ambayo unapatikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utafuteni katika kumi la mwisho. Kisha akasema katika hadithi nyingine utafuteni katika masiku ya witri 21, usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27, usiku wa kuamkia 29. Kisha akatuagiza usiku mmoja ambao ni mtukufu zaidi, na wanachuoni wanasema basi wewe mvivu wa kupitiliza hata japo usiku huo usije ukakupita. Usiku wa mwezi 27, usiku wa kuamkia 27. Dalili na hadithi zilizothibiti zinaonyesha usiku huu mara nyingi, pamoja na kwamba wanachuoni wanasema huo unahamahama, hautabiriki. Unaweza ukatokea 21, unaweza ukatokea 25, 23, 27, 29, na dalili zipo. Uliwahi kuonekana na uliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika 21. Masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya itikafu kumi la pili mwanzo, alikuwa anafanya itikafu kumi la pili. Wakati siku hiyo anamaliza kumi lake la pili, anajiandaa kutoka msikitini kwenda kujiunga na familia yake, akafahamishwa kwamba huo usiku wenye cheo unapatikana kwenye hili kumi linaloingia, sio huku. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakusanya maswahaba zake, akawaambia, aliyekuwa anafanya itikafu na mimi kwa kutaraji usiku wenye cheo, basi najiunge na mimi kuanzia sasa. Nimeonyeshwa usiku kisha nikasahaulishwa, lakini unapatikana kwenye kumi la mwisho. Maswahaba wakaanza, na ilikuwa ni siku ya mwezi 20 kuamkia 21. Maswahaba wakaanza itikafu usiku ule. Usiku mvua ikanyesha, na katika ile hadithi Mtume swalla salam akawaambia, nimeonyeshwa na mimi nimeusaulishwa, lakini nimeona asubuhi, katika huo usiku asubuhi tumeamka tukaswali kwenye matope, tukaswali kwenye tope. Mvua imenyesha, tumeswali kwenye tope. Basi usiku ule wakakaa itikafu na kufanya ibada mbalimbali. Asubuhi alfajiri ile mvua ilinyesha usiku ule, na asubuhi wanaamka wanaswali. Huyu sahaba anayetusimulia anasema, nikaangalia kwenye paji la Mtume sallallahu alaihi wasallam limejaa matope, vile vile alivyoona, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ulikuwa umejengwa kwa masiki ama visiki, magogo ya mitende, umeezekwa kwa makuti ya mitende. Ni msikiti wa kawaida, yani uko nje unaona mvua ikinyesha unavuja, mnaswali kwenye tope, mnafanya kutafuta tafuta sehemu, mnaikaika sawa, mnaswali. Lakini msikiti uliokuwa na harakati, na hivi ndivyo msikiti unavyotakiwa kuwa. Leo hii sisi tunaboresha misikiti, walillahi alhamdu, Allah tulipe, lakini harakati kama sio sifuri, basi ni asilimia chache kweli kweli zinazofanyika. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tuutafute usiku wenye cheo kwa nguvu zote, tuutafute, kwani mwenye kuupata usiku huu akafanya amali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zake ni bora kuliko miezi 1000. Ni bora kuliko, yani sio sawasawa na miezi 1000. Baadhi ya watu wanatafsiri hivyo. Ni bora min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Kama utaswali swala yako uliyoiswali katika usiku huo ni bora kuliko swala utakayoiswali miezi 1000. Kama utatoa sadaka katika usiku huo, kama utataka istighfari katika usiku huo, kama utafanya utakalolifanya, utamdhukuru Allah, utasoma Qur'an, utafanya chochote katika usiku huo, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na kidogo. Miaka 83. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 83 ubora wake. Tusifanye mchezo, tunamwasi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayebahatika kusimama katika usiku huo kwa kufanya ibada mbalimbali, basi anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita aliyoyafanya. Tukufu Islam, kila mtu anajijua mwenyewe, tuna madhambi mazito. Tutumieni vizuri kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa kutumia vizuri masiku haya tulionao. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wacha Mungu watakaoipata pepo.
Nikimalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu katika suratu Dhariyat kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 19. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika ya wacha Mungu walioyatumia vizuri masiku haya wakaishi vizuri kujikurubisha kwa Allah. Almuttaqun, na tumeletewa Ramadhani ili tuwe muttaqun. Innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannati wa uyun, watakuwa katika mabustani yaliyojaa neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, wa uyun, na mito ikiwapitia, mito mbalimbali ya ladha tofauti yakiwapitia. Akhidhina ma atahum rabbuhum, akhidhina ma atahum rabbuhum, wakijipatia na kujichukulia kila ambacho wameandaliwa na Mola wao. Kisha Allah akasemaje? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kupata haya walioyapata haikuwa bahati nzuri, eti umekaa tu unaamka kuokota dodo chini ya mnazi. Hapana. Innahum, Allah anatupenda, anatusimulia hawa walioipata janna walifanya nini, waliyafanya yapi. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Innahum, hakika ya hawa niliowaambia watajipatia pepo, kanu qabla dhalika, walikuwa kabla hawajafika katika masiku haya, yani masiku haya ya kuipata pepo, walikuwa kabla dhalika, yani duniani. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa ni wema, wanafanya matendo yaliyokuwa mema. Tungeambiwa na Allah hivi tungejua wema gani wamefanya. Allah hakutosheka, anatueleza wema gani waliokuwa wanaufanya ili mimi na wewe tuwaige na tuipate janna. Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni muda mchache sana katika usiku waliokuwa wanautumia kwa kulala. Inawezekana ni kama wewe pia unalala muda mchache tu, lakini unalala muda mchache kwa sababu ya kuangalia mpira, sio wewe. Inawezekana wewe pia unalala muda mchache, lakini ni kwa sababu tu ya kuchati na unawapenda. Hasha wakalla, huwezi kuwa. Hawa walikuwa wanalala muda mchache, muda mwingi wanamdhukuru Allah, wanasimama kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Kisha Allah anasema wabil ashari hum yastaghfirun. Na unapofika wakati ule wa kubaila alfajiri, muda mdogo tu wa kufika alfajiri, bil ashar, wakati ule wa mwisho wa usiku, inataka kufika alfajiri, hum yastaghfirun, wao wanautumia vizuri muda ule kwa kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Unajua ni kwa nini? Ni wakati ambao Allah huwa anashuka na kutangaza ni nani anayetaka nimsamehe niweze kumsamehe, ni nani aliye na shida niweze kumtimizia, ni nani, ni nani. Mimi na wewe wakati huo tumelala. Watukufu Islam, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim. Sikiliza na hilo, hizi ndo yaliwafanya waipate janna. Wa fi amwalihim, na katika mali zao. Haqqun, kuna kiwango maalumu kila anapopata, hata akipata 500 anaweka kiwango maalum. Lisaili wal mahrum, kwa wale wanaoomba na wasioomba. Kimuona tu huyu ana shida, anamsaidia. Hapa panahitajika msaada, anatoa hata kama hajaambiwa. Hawa wameipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninakuomba mimi na wewe Tusipoteze fursa hii na tuyatumie vizuri masiku haya, lakini vile vile tuwaige hao walioipata janna, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika hao, kwani tumeambiwa fatashabbah bihim in lam takun mithlahum, jifananishe na watu kama hawa hata kama hutakuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na watu wema kuna kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum wal amwat rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ewe Allah, tunakuomba tujalie ni katika wale watakaoipata Lailatul Qadr. Ewe Allah, tujalie tuwe ni katika wenye kuyatumia vizuri masiku haya, tutoke katika mwezi wa Ramadhani ukiwa umeturidhia. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utuongoze sisi na familia zetu, tuwe ni katika wenye kuipata janna yako, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, birahmatika ya arhamar rahimin. Fa aqimi salam.